Basi watuwakilishe vizuri kwenye michezo ambayo imesalia ili tuweze kuiona timu kwenye fainali inayofanyika Mei, mwishoni mwa Mei pale Rwanda.
Mhm.
Fainali inafanyikia Rwanda bwana.
Wow.
Ndo wadhamini.
Ndo wadhamini sasa.
Mm.
Lakini mwisho wa siku mpaka hivi sasa Dar City hujua anaongoza, eh? Kama mnakumbuka Dar City anaongoza na ameshinda mechi zote mbili ambazo amecheza, lakini pia anafuatia Tigers wa Rwanda, lakini pia yuko pale Petro de Luanda ya Angola,
Mm.
Mm.
lakini pia Nairobi City ambayo iko nafasi ya 4, Ahali ya Libya
Mm.
Mm.
yuko nafasi ya 5 na Johannesburg Giants yuko nafasi ya 6.
Hilali. Mm.
Sasa mashabiki kutoka Afrika Kusini wamekuwa wakidai kwamba timu ya Johannes Giant haiwawakilishi vizuri na imewafanya kuwa vituko
Mm. Mm.
Yeah, au
Wakiwa nyumbani.
wakati wa
Petro de Luanda wana timu nzuri sana ya basket.
Mm.
Sana wamefanya investment, proper investment kwenye basketball na ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sana.
Yeah. Kabisa.
Pia kuna timu yao moja inatoka kwenye machimbo ya almasi ilishiriki mwaka jana kwenye michuano ile ya kanda.
Sawa. Bwana, tulisema dakika 30 kamili tunatoa pesa na tulishazitoa zile shilingi 50,000 50,000 zisizo na chenchi. Hello?
Halo,
Hey, kwema?
salama, habari zaidi?
Njema kabisa. Unaitwa nani kutoka wapi? Live hapa Bongo FM.
Naitwa Mawazo Joseph Mbezu, napatikana wilaya ya Msalala,
Msalala ndo mkoa gani huo?
mkoa wa Shinyanga hiyo.
Kutoka Shinyanga. Kazi kazi, watu wa kazi kabisa. Sasa
Naam,
kuna pesa imeingia kwenye simu yako hapo. Hatutaki irudi kwetu, tunataka tu tuthibitishe kama ni kweli umeiona.
sawa sawa. Ah, nimeona 42,000.
Aha, baada ya kodi yote ni ya kwako bila chenchi hiyo, utaamua mwenyewe unaitoa unaituma juu kwa juu bila kuitoa.
Sawa sawa.
Hivi sasa hivi hapo tukikupa shilingi milioni 1 ni kwa kiasi gani inaweza kubadilisha kitu?
Mm. Sawa.
Yaani ni swali hilo, milioni 1 kwako tukikupa itakubadilishia vipi mambo yako?
Mimi nitakuwa nimefurahi sana sababu itakuwa imeniwezesha katika maisha yangu,
Nice.
Okay.
yaani yangu itakuwa imeenda vizuri.
Sawa. Sawa. Sasa hayo yote tunazungumza ni kwa sababu tayari umeshaingia kwenye draw ya kuwania hiyo milioni 1 inatolewa tarehe mosi, tarehe 1 mwezi wa 4.
Sawa sawa.
Hongera sana.
Asante sana, mbarikiwe sana, maana nilikuwa najiuliza na siku nyingi nimecheza, nimeshiriki mara nyingi, mara ninaacha, leo nimeshiriki mara mbili.
Okay.
Nashukuru sana.
Jambo la bahati tu, ni swala la muda tu. Ukishiriki kushinda ni swala la muda tu.
Eti nilikuwa nawaza sana jamaa wangu kwamba hii ni kweli, unaposikia wenzako wanabahatika hivyo, nasema basi nisikate tamaa.
Sawa. Bwana, ni kweli na ndivyo ambavyo hata wewe leo umeshinda. Endelea kushiriki kwa sababu ziko pesa nyingine zinatoka na draw inayofuata ni saa 2:55 kamili. Kuna pesa nyingine zinakwenda kutoka hapo. Chukua simu yako, shiriki kwa kutuma 1000 kwenda namba ya kampuni 32 11 11, namba kumbukumbu 333 au neno Bongo.
Wow.
Nashukuru.
Wanetu wana enjoy 89.7 Bongo FM Loliondo.
Mambo kadhaa ambayo ninayo kutoka kwa rais wa shirikisho la ama mpira wa miguu Afrika, Dr.
Shirikisho soka Afrika.
Patrice Motsepe. Sasa juzi Senegal walikuwa wanacheza na Peru kule Paris.
Mm. Mm.
Sasa walivyokuwa wanacheza bwana huko unajua nchi nyingi za West Africa zinazungumza pia Kifaransa na wakazi wengi wa West Africa wapo pia Ufaransa kwenye jamii hiyo, lakini pia hata hapa Afrika ya Kati tukimuunganisha na Congo na Congo Brazzaville.
Kifaransa.
So kule kuna wakazi wengi, kwa hiyo wakataka kwenda kufanya ile party ya kombe, lakini pia bwana hawakuishia hapo, wakafanya hadi tangazo la kombe.
Pati yao ya kombe.
Can you imagine? Hao bwana wamejipanga na wamesema ile sio party ya kwanza, kutakuwa na party ya pili pia.
Mwendelezo ya
Sasa watu wanaona imefika mbali kwa kile ambacho shirikisho la mpira wa miguu Afrika lilitoa kupitia ile bodi yake kwamba kwa sasa kuanzia sasa hivi Morocco bwana ndo nani? Ndo bingwa.
champion.
Sasa watu wanaona mbona kombe bado linaendelea kuzunguka na nini? Nafikiri pia ikasukuma kwamba inabidi rais pia aingilie kati. Moja wapo ya vitu inabidi azungumze ndo hivyo kwamba ikiwezekana bwana Senegal punguzeni kwanza pia kuzungumza, kwa sababu
Kwa sababu jambo lipo kwenye mahakama, linaamuliwa kwanza.
mmeenda mbali zaidi, mmesema mtatoa watu watano ambao ni wala rushwa.
Mm.
Senegal walisema hivyo kama unakumbuka. Lakini pia hata barua zao zimekuwa nyingi sana. Lakini pia kombe bado halijatulia, linaendelea kuzunguka, na watu wengi wametoa maneno kwamba ikiwezekana Morocco kama watapewa kombe labda wachongewe jingine, kwa sababu hata jezi ambazo wanatumia sasa hivi Senegal zina nyota
Jingine
Mbili
mbili kuashiria kwamba ni mabingwa mara mbili
wa AFCON.
wa AFCON. Na kwenye mahojiano pia nyota wao wamezungumza kwamba wao ni mabingwa mara mbili kwenye mechi tatu mfululizo za fainali ya AFCON. Sasa tunaye rais wa CAF hapa anasema amethibitisha kuwa AFCON 2027 kwanza pia. Tusiruke kwa AFCON 2027. Hapa hapa kwenye hii katibu mkuu wa CAF hujua amejiuzulu.
Ilomalizika.
Katibu mkuu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF Veron Mosengo Omba ametangaza kujiuzulu wadhifa wake leo hii Jumapili, ambao ni jana ya Machi 29, 2026. Kwenye taarifa ya Mosengo amesema kwamba ameamua mwenyewe binafsi kujiuzulu wadhifa huo wa utendaji mkuu wa CAF. Amesema kwa miaka 30 amekuwa kwenye soka na ameamua kukaa kando na mchezo huo pendwa na kwenda kufanya mambo yake binafsi baada ya kujisafisha kwanza jina lake. Cheo Lutengano, Upete na Lugendo. Kwanza hii inatoa tafsiri gani?
Nafikiri miaka 30 ya utumishi wake ndani ya CAF imekuwa na ups and downs nyingi sana kwenye vipindi tofauti tofauti, na kuna madoa mengi pia ambayo yametokea wakati akiwa na hudumu kwenye shirikisho la soka barani Afrika, ikiwemo lile la Togo la mwaka 2010 ambapo basi la timu ya taifa ya Togo lilishambuliwa pale nchini Angola na kikundi cha waasi, na baada ya pale Angola hawakuwa radhi kuendelea na mashindano ya AFCON, lakini wakati wamejitoa, very unfortunately, shirikisho la soka barani Afrika CAF likawafungia tena Togo kushiriki kwenye michuano mingine ya AFCON. Nafikiri ile ndo ilikuwa doa kubwa zaidi kwangu kwenye mpira kwa sababu ilihusisha ubinadamu, ilivuka mpaka wa humanitarian reasons, ikaenda kwenye sehemu ambayo sasa ilikuwa ni total violence, naweza nikasema hivyo.
Sure.
Lakini kwenye kipindi chake na mpaka sasa hivi anavyokuja kuondoka, anaondoka wakati anagombea urais wa shirikisho la soka Kongo, ikielezwa hivyo. Sasa sijui ni namna gani anavyoweza kusema anaachana na soka, anaenda kufanya mambo yake binafsi wakati bado anabaki kuwa kwenye shirikisho la soka Kongo.
Fununu zinasema hivyo ya.
Nafikiri inawezekana ndani ya pazia kuna baadhi ya vitu ambavyo yeye haridhii ama haridhiki navyo, na bahati mbaya yeye ndo anatazama kama mtendaji wa kwanza, so sioni kama kuna namna yoyote ambayo angekwepa lawama kwenye kila kitu, kwa sababu yeye ndo mtendaji mkuu na anayeratibu shughuli za kila siku za shirikisho la soka barani Afrika.
Sawa sawa.
Lakini kitu ambacho kinaweza kikawa kinatazamwa pia ni namna ambavyo ame-impact kwa nafasi yake. Kuna mabadiliko na improvements nyingi ambazo pia zimetokea kwenye uongozi wao, lakini changamoto pekee ambayo ataondoka nayo ni haya madoa pamoja na inconsistency ama kutokuwa na mwendelezo kwa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Ukizungumza one of the notable inconsistencies ni kuingia na kutolewa kwa michuano tofauti tofauti. Leo hii kila siku inaanzisha michuano mipya. Jana wamezindua League of Nations, lakini ukitazama huoni kama kutakuwa na hiyo consistency.
Tafika huko. Haya, Samson Adam raia wa Nigeria ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa muda na shirikisho la soka CAF, na hiyo ni baada ya kujiuzulu kwa Veron mwenyewe. Na
Huyu Samson alikuwa mkurugenzi wa mashindano, kamati ya mashindano ya CAF.
Mashindano.
Ni miongoni mwa wanadamu pia ambao hawawezi kuachwa kwenye haya madoa yanayoendelea kwa sababu kamati ya mashindano ndo inahusika na kila kitu kwenye usimamizi wa hizi shughuli. Nafikiri kwao kitu bora ni kuandaa mashindano bora ya AFCON iliyopita, kwa maana ya level ya usimamizi na level ya utendaji ama level ya maandalizi, that was superb. Lakini kwa maana yaliyokuwa yanatendeka ndani ya pitch hawezi kukwepa lawama.
Sasa rais wa CAF Patrice Motsepe hakuishia hapo, amesema kwamba makamu wake wa rais Fouzi Lekjaa ataongoza mchakato wa kujaza nafasi hiyo hapo baadaye.
Kwisha kwisha mwenye bucha.
Kisu kakabidhiwa. Aise, can you imagine? Haya.
Fouzi Lekjaa ndiye mwanadamu anayetazama kwa jicho baya zaidi kwenye shirikisho la soka barani Afrika CAF. Watu wengi wanamuhusisha na kila kitu kinachoendelea kama kuna mapelekeo yake ya moja kwa moja.
Very unfortunately, hakuna aliyewahi kusimama akasema kwamba yes, Fouzi Lekjaa anahusika kwa hivi na hivi kwa ushahidi huu.
Kwa uthibitisho.
Kwa hiyo the rest zinabaki kuwa ni hisia na tetesi ambazo zinazungumzwa, lakini
Sawa sawa.
Sio
hazitoki tu kwa sababu wapo wengi wanaosimamia pale, zingetoka kwa watu wengine pia, lakini yeye mwenye kuendelea kuhusishwa kila mara na huu mchakato
Sio ile kauli ya mtoto mchawi mpe mtoto wako akulelee ndo ameifanya nani.
Motsepe.
Sasa tunaendelea.
Sasa hiyo kama angetaka hiyo angewapa Senegal wenye nafasi waamue nani awe.
Hatari. Sasa rais wa CAF kuishi hapo, Dr. Motsepe ametoa ufafanuzi pia kwa vyombo vya habari na wadau wanaoamini yeye binafsi anaunga mkono maamuzi ya rufaa ya CAF kuhusu kuwapoka ubingwa AFCON 2025 Senegal. Motsepe ameeleza kuwa yeye binafsi anaheshimu maamuzi ya mamlaka, iwe anapenda au hapendi.
Hicho ndio kile ambacho tunazungumza
Maamuzi lazima yaheshimiwe, akitolea mfano maoni yake binafsi kwenye bao la Yanga lililokataliwa pale Afrika Kusini, Pretoria ilikuwa dhidi ya Mamelodi Sundowns, na akasema yeye binafsi alikuwa anaamini vingine, lakini maamuzi yaliamini vingine. Iwe anapenda hapendi, maamuzi yakitoka yeye anakubaliana.
kwamba yeye ni muumini wa demokrasia.
Hii kauli imekaa vipi?
Kwangu ni nafikiri hata wiki iliyopita wakati sakata ni la moto sana alivyotoka kuzungumza, nilizungumza kitu kimoja kwamba ukija kwenye utawala wa sheria yupo sahihi, kwa sababu angesimama kwenye mob ama angesimama kwenye matakwa ya watu means angeweza kusimama tu na kutoa kauli, lakini yes, lakini kitendo cha yeye kujitoa inaonyesha kwamba anataka kujitoa, kwamba kuna shinikizo ambalo limekuwepo.
Kamati msikae, maamuzi yasifanyike.
Kwa hiyo kwenye rule of law nafikiri yupo sahihi zaidi kutoa kauli hii, kwa sababu kwenye utawala wa sheria lazima ujue mipaka yako na lazima ujue kama umewapa watu madaraka, umewakasimisha madaraka, means wanatakiwa wafanye kwa uhuru.
Sasa rais wa CAF hajaishia hapo, amesema kuwa ataheshimu utekelezaji wa uamuzi wote mahakama ya kisuluhishi ya michezo CAS kwa lolote ambalo litatokea baada ya hapa. Lakini yeye binafsi wiki chache zijazo ataenda Senegal kukutana na uongozi wa shirikisho la soka. Hapa sasa ndo mambo yakaibuka kwamba wewe unaamini, watu wanaamini kwamba nguvu yake atakayoipeleka pale Senegal inaweza kushawishi na kubadilisha haya yote. Cheo, tuambie.
Kama msimamo wao Senegal ni ule ule, hata akienda kuongea nini wale hawawezi wakabadilika. Yaani kwenye msimamo
Nenda Maldives kidogo Cheo, kanywe juice kwa mrija.
unajua sasa hivi tayari ile imeshakuwa worldwide.
Sawa, rais ameishikilia pia.
Na imeshakuwa sio tena ya shirikisho.
Sio ya shirikisho tena, yani pekee. Kwa hiyo ina maana hata akienda kwa shirikisho kuzungumza nao, bado majibu ya shirikisho yatakuja kuhojiwa na either na serikali na
Mpaka viongozi wa nchi.
Yeah.
mashabiki, lakini pia na dunia pia watu watahoji kwamba imekuwaje wamekubali kuzungumza naye.
Lakini anaenda Senegal kibusara.
Kwa hiyo ina maana lazima sasa hayo maneno ya kibusara kama watayakubali shirikisho waje wayatoe wazi kwamba alizungumza hiki na hiki na ndio maana tumekubali. Otherwise watu wanaweza wakawakataa tena Senegal, wakawageuka tofauti kwamba ina maana na wao pia wanahusika kwenye masuala ya haya ya upangaji pangaji wa issue ambazo zinatokea. Na ndio maana mimi naamini kama anaenda kuzungumza nao labda ni kuwahimiza kwamba waache hizi issue ambazo zinaendelea hivi sasa, kwamba wanapeleka
Vurugu mitandaoni.
Kama tambo inaonekana.
kombe linaenda na wala na mataulo sijui nini, yani ni kama kudhiaki hivi kwamba hata siku Senegal akiachia kombe akimpa Morocco, yani halitakuwa na nguvu tena, watu watakuwa wameona nguvu ambayo Senegal ameitumia.
Itakuwa
Na hivi ndivyo ambavyo wale Waarabu wao walikuwa wanafanya kipindi cha nyuma, yani wakipata kitu ile force wanaitumia kwa nguvu, hata kwenye mechi waga wakienda kwa mwamuzi wanaenda kwa nguvu zote. Kwa hiyo Senegal nao wakaona sasa ili kuto kuwapa nguvu zaidi hawa Morocco, lazima dunia nzima ijue kwamba alokuwa amechukua kombe ni Senegal.
Kombe limetumika vya kutosha.
Kwa hiyo hata mkichukua Morocco hamtakuwa na uwanda mpana wa kulizungumza kwa ukubwa tofauti na ambavyo mngechukua kwenye dakika 90.
Mnafikiri busara zitumike kwenye hili?
Hapana, mimi kanuni,
Hapana.
Ndugu zangu, tunywe chai kidogo tuzungumze.
mimi kanuni, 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 kwa
Sasa hapo ndo shida nyingine inazaliwa sasa hapo.
Pita, chukua kisiwa hichi.
sababu hata tulipofika hapa ni kutokana na hizi busara busara. Yes, kwa sababu naamini kama kungetumika kanuni ili swala wala halikuwa kubwa hivyo, na ndio maana hawa wengine wanavyotumia loophole za kanuni tunawashangaa, kwa sababu wao wamechagua kanuni zituongoze kuliko busara.
You're right.
Ukishafika kwenye neno business ukaingiza neno busara, hivyo ni vitu viwili tofauti ambavyo havikai kwenye nchi moja. Lakini ukifika kwenye neno kanuni ukatumia kanuni, absolutely upo right.
Sawa, tunatoka hapo moja kwa moja tunarudi kwa Senegal ambayo walicheza juzi dhidi ya Peru, lakini pia Iran ilicheza dhidi ya Nigeria na mchezo ulimalizika kwa Nigeria kupata ushindi. Tujadili michezo michache tu ya mikubwa ambayo imechezwa weekend hii ya FIFA break ambayo nchi mbalimbali zilikutana na matokeo yake.
Sawa.
Pengine kabla hujaingia hapo, niliona ile mechi ya Argentina na Mauritania. Argentina walilazimika kuwaita Mauritania na Zambia kwa sababu wao walitakiwa kucheza fainali sima. Lakini baada ya kuahirishwa hawakuwa na ratiba yoyote, lakini wasingeweza kuiacha break ya FIFA ipite, wakawaita Mauritania kule kwao Bombonera, wakawalipia kila kitu. Baada ya mchezo kumalizika, walioshinda 2-1, kwenye mchezo ule Messi aliingia dakika 85. Baada ya kuingia hakuwa na muda mwingi sana wa kucheza, lakini wachezaji wa Mauritania ni kama walikuwa wanasubiri saa ngapi ataingia wakaombe jezi. Pale pale uwanjani captain alikuwa wa kwanza kuomba jezi wakati akikabana naye, na jamaa alipiga picha nyingi, yani ndani ya dakika 5 alipata picha karibu 5 tofauti tofauti akimkaba.
Wametumia dakika 28 wanasema kupiga picha tu na Messi.
Yes. Sasa baada ya pale, baada ya mchezo kuisha, wachezaji wote walienda kuwasubiri wachezaji wa Argentina kwenye vyumba vya kubadilishia nguo wakihitaji kupata jezi zao. Wachezaji wote waliwapa jezi zao, lakini kutokana na uhitaji mkubwa wa jezi ya Messi, chama cha soka cha Argentina kiliruhusu jezi zitolewe kwa wachezaji wote na viongozi wote wa Mauritania. Kila mmoja alipewa jezi ya Lionel Messi, lakini pia wale viongozi wote walizawadiwa jezi zingine za wachezaji tofauti tofauti, na zaidi walitumia mwendo wa dakika 28 kupiga tu picha na Lionel Messi peke yake.
Sasa.
Kwenye mechi za kimataifa, mbali na matokeo, kitu ambacho kinazungumzwa zaidi sio matokeo, kwa sababu ni mechi za kirafiki, ila zinazungumzwa namna ambavyo wachezaji wanatumika kwenye timu za taifa. Kwenye kipindi ambacho ligi mbalimbali duniani zinaendelea, UEFA inaendelea na ligi nyingine, klabu zimekuwa zinalalamikia timu za taifa kuwa misuse wachezaji wao, ambapo inatajwa wachezaji wengi sasa hivi wameenda injured baada ya break hii ya FIFA, na inawafanya wachezaji wengi kuto kupata ruhusa kwenye timu zao.
Injury.
Watu wanadanganya sasa, na hapa ndipo ambapo FIFA atakuja kuingia baadaye kuja kuanza kuwachapa watu bani kwa sababu watakuwa wamewazuia. Sasa Arsenal, Barcelona ni miongoni mwa timu ambazo zimepata injury za wachezaji wao muhimu kwenye vikosi vyao. Sasa watu wamekuwa wanahoji namna gani, kuna utofauti gani wa klabu na timu ya taifa, mbona kuna hizi issues zinatokea za injury na zimekuwa serious sana?
Unajua, kwa mfano Barca walijua kabisa Rafinha hakutakiwa kwenda timu ya taifa kwa sababu alikuwa under consideration. Amefika kule, wao waliomba asichezeshwe, waliomba yani abaki nje ya program ya timu ya taifa, lakini mwalimu Carlo Ancelotti akamtumia na akashtua ule mguu wake, atakaa nje kwa mwezi mzima. Barca kwenye kipindi cha mwezi mzima wana nusu fainali ya Champions League dhidi ya Atletico Madrid, go and return. Wana mechi ile ya Lila La Liga dhidi ya Atletico Madrid tena, lakini pia kila wakijitazamia Barca wamekuwa na wakati mgumu sana bila ya Rafinha kupata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo kwao imekuwa ni changamoto, lakini Arsenal zaidi ya wachezaji 6 wameingia kwenye changamoto. Martin Zubimendi amerejeshwa London kwa ajili ya kwenda kufanyiwa check up, ikielezwa amegongwa goti, lakini pia
Na kwa Zubi ni miongoni mwa wachezaji ambao watalipwa na I think na FIFA kama sikosei.
yes, lakini pia ukiangalia Declan Rice na yeye pia amepata hiyo changamoto, lakini pia ukiangalia kwa Martin Odegaard tayari alishakuwa na hiyo changamoto. Calafiori pia, Eberechi Eze amepata injury ya goti, Leandro Trossard amepata injury ya goti pia, lakini kuna hatihati hata Gabriel Magalhaes akawa anaendelea kukosekana kutokana na yeye kushtua goti lake. Lakini pia Jurrien Timber kwenye timu ya taifa ya Uholanzi naye inaelezwa kwamba ameshtua kifundo cha mguu. Sasa ukiangalia listi hiyo na ukatazama wachezaji umuhimu wao kwenye timu, ni lazima ushtuke kwa sababu kuna mechi za pili zinazokuja nazo huenda zisiwaache salama sana timu ya Arsenal. Kwa hiyo mechi yao dhidi ya Sporting CP, ukiangalia fixture ya ligi yao ya England inaweza ikawa na kuchanganya namna gani ambavyo mwalimu Mikel Arteta anaweza kuhandle hiyo ratiba na aina hii. Wanachoomba Mungu Arsenal sasa hivi isije ikawa ni injury ya muda mrefu, lakini kama ikiwa injury ya muda mrefu story itakuwa tofauti. Na sababu kubwa ya injury pia kwenye timu za taifa inatajwa ni over intensity kwenye timu ya taifa.
Walimu wengi wanawatumia wachezaji kwa sababu tu wamekuja kwa wakati huo, anabadilishiwa kila kitu on the spot. Yaani unakuta mwalimu ya timu ya taifa amemchukua mchezaji wa Barca ambaye DNA yake ni tofauti na Real Madrid, ambaye DNA yake ni tofauti labda na Fulham. Unavyowachukua wale unahitaji kuwaweka kwenye fitness level ya pamoja ambayo itaendana na mahitaji ya national team kwa wakati huo. So hiyo imekuwa ni changamoto kwa wachezaji wengi, na baadhi ya timu barani Ulaya zinaona kama ni muhimu kufutwa kwa hili dirisha la Machi.
Sawa. Saa 2:58.
Kesho tutakuja na taarifa kuhusiana na Tottenham, kocha wao na issue ambazo zinaendelea hivi sasa kuhusiana na match.
Wamemuondoa jamaa.
Usisahau swala la umeme.
Yes.
Kesho pia tutakuwa nalo hapa kwenye Bao la Asubuhi. Wanaulizia sana.
The best himself umeme.
Mbona
Au wewe ulikuwa unamaanisha kingine?
Kashakuelewa bwana.
Mada.
Tunaelewa sana vizuri kutoka.
Kabisa. Dodoma hii hapa, huko kuna makao makuu ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naitwa Irene Kilango, nilikuwa na Peter Lugendo, Nazareth Upete, lakini pia Cheo Lutengano. Asubuhi njema kwako na DJ Kiss hapa ndani.
Maskani ya michongo. Fursa.